Amani, mara moja nakuomba. Nisicheleweshe, mimi naitwa Momba. Ni maarufu sana, watu wote wananijua hapa. Ushaelewa. Nimekuona siku mbili mbili hizi mtaani hapa. Wewe ni mgeni eh?
Sio mgeni sana.
Ah. Sema kweli mimi nilivyokuona nimevutiwa na wewe. Kwa sababu mimi ugonjwa wangu ana keupe. Niko na keupe kama wewe. Yaani napagawa kinoma.
Niambie.
Yaani mimi nimekupenda. Yaani kufupi nataka niishi na wewe.
Mimi ni mke wa mtu.
Hiyo sio issue. Sio ushaelewa. Mke wa mtu sio issue. Unaweza ukawa na mtu na pia ukawa na mtu wako hivyo hivyo. Sababu cha mtu kinaliwa na mtu. Nini cha kufanya? Kuwa na mimi. Unajua mimi Momo na hela ujue. Yaani mimi naweza kukuhudumia wewe kila kitu. Ushaelewa, nywele, nguo, kila kitu. Kitu chochote unachokitaka mimi naweza nikakupatia. Sio, unanielewa? Naomba nikubalie.
Kwa chochote nitakachokuomba.
Chochote kile, yani chochote unachokitaka mimi nakupa.
Ah. Sasa mimi niko na shida ya simu kubwa.
Simu kubwa tu? Simu tu. Hiyo imeisha. Mimi na simu mbili. Wewe shida yako si simu? Simu hii hapa. Unajua? Haina line hiyo. Lakini kila kitu fresh wa mtandaoni, kila kitu fresh yani.
Kwa hiyo ya kwangu.
Hiyo ya kwako. Mimi simu kitu kidogo sana kwangu. Hiyo ya kwako.
Asante.
Sema nini? Na mimi kidogo na jambo langu. Na jambo langu na mimi na shida yangu, naomba unisaidie.
Kuelewa, nishakuelewa. Sawa. Tuondoke.
Eh?
Kwako wapi tuondoke?
Kwangu?
Eh.
Kwangu mimi hapo juu.
Ah, tuondoke.
Eh?
Yaani anaenda kuliwa kwa ajili ya simu. Simu kweli jamani, anaenda analiwa. Eh? Anamsaliti mumewe kwa ajili ya simu, anaenda analambwa maskini ya Mungu. Hii mbona ya moto? Kazi anayo.